Ni mmoja katika watu ambao wanapenda kazi yao, na majibu yake unaweza ukaona. Ukipenda kazi yako huwa inakupa majibu yake hapo hapo. Na kwa sababu wako wasanii wengi, lakini kwa mara ya pili nadhani hivi sasa anatumika Diamond katika wimbo huu wa Kombe la Dunia ambao unaandaliwa na Coca-Cola. Kwa hiyo ni hongera zake nyingi sana, na naendelee mimi nakimtakia kila laheri, aendelee kuipenda kazi yake na kuiheshimu kama anavyoheshimu. Matokeo mazuri huwa yanakuja wakati wote. Yeah. Moja, hii ni kampuni kubwa duniani ambayo imeanza miaka mingi sana. Kumbuka asili yake kampuni hii, makao yake makuu yako Marekani. Moja inabeba heshima, hii nembo ya Coca-Cola inabeba heshima nyingi sana kwa kila ambacho wanafanya. Ili wakuchague ninavyofahamu mimi, au wakuwe ufanye kazi zao, kazi pamoja nao, ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Kwa hiyo nadhani moja ya mambo ambayo Diamond nadhani nampa nafasi ni kwa sababu ya anaipenda kazi yake, anajipenda mwenyewe, anajitunza mwenyewe, anajiheshimu. Usitegemee kumuona, mimi sijawahi kumuona Diamond, mimi natembea tembea usiku, lakini sijawahi kumuona Diamond, haonekanagi usiku wala mahali pengine popote, labda kwenye shughuli kama hivi anapokuja kufanya kazi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, unaendelea kutufuatilia Kaskazinimix. Mtangazaji wako wa kwetu Bwisha Boy Diro Masters aka Tanchabu Future Dream Masters Clever Makafamu fundi teacher Mtumbaya ndo anavyoniita hivyo. Pick of the pick is my name. Leo tuna jambo zito limetukuta nchi ya Tanzania, pia ni pigo kwa Clouds Media. Tunafahamu muda mfupi tu tulipata pigo pia kwa Clouds Media kuondokewa na mkurugenzi wa vipindi Ruge Mutahaba baada ya kufariki nchini South Africa. Tuliona msiba wake ulikuwa mkubwa na mapokezi yake yalikuwa makubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wengi ulikuwa huzuni na majonzi yalikuwa. Rais tuliona pia alitokea kwenye msiba na alitoa baadhi ya vitu na ndege pia. Baada ya muda mfupi baada ya kuzika msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, tumepata tena na pigo lingine ndani ya Clouds Media baada ya kuondokewa na mtangazaji nguli kabisa, mtangazaji mwenye kazi kubwa sana ndani ya Clouds na nje ya Clouds pia, EPHRAIM Kibonde. Tunafahamu EPHRAIM Kibonde alikuwa anafanya kazi na Clouds miaka mingi na alikuwa anatangaza kipindi cha jahazi na michezo pia. EPHRAIM Kibonde ametoweka katika ulimwengu huu akiwa anatokea kwenye msiba wa kumpumzisha ndugu yetu Ruge Mutahaba mjini Bukoba. Tunafahamu kuwa alisumbuliwa na pressure. Baada ya pressure kupanda, wakamkimbiza katika hospitali ya Mwanza na kutoa tamko, mkuu wa mkoa kutoa tamko kuwa EPHRAIM Kibonde hatuko naye tena duniani siku ya leo alfajiri. Mkuu wa mkoa wa Mwanza alitoa tamko hilo, na mimi kutoka Kaskazini tukasema sio mbaya tukutaarifu wewe ambao ulikuwa ufahamu na ulikuwa umepitwa na taarifa hii, na kuomba kwa dakika 5 tu uzichukue kwa kuweza kumwombea dua EPHRAIM Kibonde, kwa sababu alikuwa ni mchapakazi na alikuwa ni kijana ambaye anapambana na ameondoka akiwa katika umri mdogo sana sana. Pia nimejaribu kupitia peji za wasanii wengi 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 kwenye mitandao ya kijamii. Nimejaribu kupitia kwenye peji za wasanii mbalimbali, nimeona wakipost kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona msanii Dudu Baya pia amepost msiba huu na kuweza kumzungumzia mazuri ya EPHRAIM Kibonde na kusema haya yafuatayo na nukuu: Nenda kamanda, tunakuombea kwa sababu wewe ni mtangazaji pekee ambao ulikuwa uchukui rushwa ya msanii yoyote. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dudu Baya kwenye kipande ambacho alikipost Instagram kumuombea EPHRAIM Kibonde aweze kutangulia salama, na anasema alikuwa ni mtangazaji pekee ambaye alikuwa ajihusishe na masuala ya rushwa na kuwakandamiza wasanii. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dudu Baya. Pia nimeona post ya msanii kutoka WCB, Rahisi wa Wasafi, Diamond Platnumz Simba, akiposti pia kumtakia ndugu yetu EPHRAIM Kibonde haweze kupumzika salama huko endako. Hiyo ndo simanzi kubwa au hilo ndo pigo kubwa ambalo limetukuta Watanzania kwa kipindi kifupi tu. Tumeondokewa na watu wawili wakubwa ambao pia tunaona Clouds wamepita kwenye wakati mgumu sana hivi sasa kuondokewa na manguri wakubwa kabisa katika media ya Clouds, akiwemo na Ruge Mutahaba na EPHRAIM Kibonde. Ya tumeona pia Diamond Platnumz ameposti kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hayupo Tanzania, amesafiri, yuko kikazi, ameenda nchi za nje kufanya matamasha yake. Je, wewe unaweza ukaniambia nini kwamba Diamond baada ya kupata taarifa za msiba huu wa EPHRAIM KIBONDE, kwa sababu tumeona walikuwa ni watu wa karibu sana sana sana, na walikuwa ni watu ambao wenye kupeana support. Je, Diamond atatokea kwenye msiba huu au Diamond atafanya kitu gani juu ya kuonyesha mapenzi yake kwa EPHRAIM KIBONDE? Pia tumeona wasanii wengi kama Shetta the Don, tumemwona Dudu Baya, Red JD, tumemwona Samir na wasanii wengi wakubwa, Ali Kiba, Nyandu Tozi, Young Killer, Young Dee na wasanii wengi wa Kitanzania wamempost EPHRAIM KIBONDE kwa kuonyesha mapenzi yao na nguvu aliyokuwa nayo kwenye taifa hili. Mimi nataka uniambie wewe, baada ya Diamond kupata taarifa ya msiba wa EPHRAIM KIBONDE, je, atahudhuria kwenye msiba huu au atachukua hatua gani? Wewe mtazamaji wangu unaoendelea kunifuatilia hivi sasa, weka komenti yako hapo chini ili nikirudi niweze kukuletea majibu sahihi kabisa ambayo yametufikia, na pia tutakufikishia taratibu nzima za mazishi ya EPHRAIM KIBONDE yanavyoendelea. Usitoke kwenye televisheni yako ya Kaskazini kwa sababu tunaenda kukuletea mfumo mzima wa huu msiba, ratiba nzima ya huu msiba kuanzia leo utakapofika katika uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale airport, tutakuletea taarifa na taratibu zote za msiba wa EPHRAIM KIBONDE, lini watazika na watazika wapi na itakuwaje, taratibu nzima tutakufikishia hapo hapo ulipo, kwa sababu online TV ya Kaskazini ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive update na interview zote zinazoendelea. So mimi nachokuomba usitoke katika tinga nambari 1 la online TV la Kaskazini Mix. Ciao.